Wakazi wa kijiji cha Maranje, halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara, wamesema kuwa ujenzi wa kongani la kiwanda cha ubanguaji korosho utaongeza uzalishaji wa zao hilo pamoja na kutoa fursa kwa wananchi kutokana na shughuli zitakazofanyika kiwandani hapo. Hayo yamejiri leo Septemba 8 katika ziara ya balozi wa Urusi nchini alipozuru katika eneo la mradi wa kiwanda hicho kinachojengwa katika kijiji cha Maranje, halmashauri ya mji Nanyamba pamoja na bandari ya Mtwara.
Shukuru ujio wa kiwanda kwenye kata yetu na mafanikio yapo kwa sisi vijana, tunajituma kama hivi, kuna kazi zipo zinaendelea, kwa tunapata riziki, familia zetu nazo tunazimudu kutokana na kipato cha kazi tunazopata hapa. Kwenye uzalishaji wa korosho kutaongezeka, maana watu watajua kabisa kiwanda kipo karibu, uzalishaji utakuja, pembejeo zitapatikana, ina maana hata wakulima nao watajitahidi katika swala la uzalishaji wa korosho. Ombi langu kwa serikali kwamba watuharakishie kiwanda kifanye kazi na huu msimu unakuja. Kwa maana hata msimu huu ikiwezekana au msimu ujao angalau vijana sisi tupate ajira hapa.
Sisi kama wananchi tumenufaika kwa sababu tutapata ajira karibu hapa. Na mazao yetu tunatarajia tuyaweke hapa hapa. Kwa hiyo kiasi kwamba mpaka yani tunatarajia msimu huu kama mambo yatakuwa fresh yani au itakuwa vizuri, basi tumerahisishiwa. Kiwanda kipo karibu hapa. Chochote ambacho kitaendelea kama ubanguaji, basi tutashirikiana wote, tutapata ajira, au kama labda kama kutawekwa tu mzigo, basi tutapata ajira. Lazima tupate tu ajira kwenye kuanika korosho, kwenye kupeki, kuchagua, kiasi kwamba ni ajira lazima ziwepo.
Akizungumza na wanahabari akiwa bandarini, balozi wa Urusi amesema kuwa miongoni mwa sababu zilizowasukuma kuja kuwekeza mkoani Mtwara ni utajiri wa mazao yaliyopo mkoani humo pamoja na nchi jirani ambazo hazina bahari.
The richness of Mtwara region with the different products that can be exported through Mtwara port to my country, and also the opportunities for Russian products to be brought here and distributed not only to Mtwara region but to neighboring countries. The geographical position of Mtwara and its port makes it a great hub for the whole region of East Africa and South Africa, including neighboring countries that don't have access to sea.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa bodi ya korosho nchini CBT amesema kuwa serikali imetoa bilioni 11 kwa niaba ya ujenzi wa kongani la kiwanda ambapo wanakusudia mpaka kufikia mwaka 2030 korosho zote zibanguliwe nchini.
Lakini pia tayari serikali imetupa fedha zaidi ya bilioni 11 kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha kubangua korosho ambacho kitakuwa kinaweza kubangua tani takriban 30,000. Imani katika miaka 3 ijayo ili eneo la Maranje litakuwa ni eneo tofauti kabisa na kutakuwa na uendelezaji mkubwa sana. Baadhi ya maeneo tayari tumeshapata wawekezaji ambao wamesha nia na mwezi wa 10 ataanza kujenga, ambapo kuna kiwanda kikubwa cha kubangua korosho kingine ambacho kinatarajiwa kujengwa hapo katika eneo la Kongani la viwanda ambacho kitabangua zaidi ya tani 100,000 kama mambo yatakwenda kama yalivyotarajiwa. Kwa hiyo ndio machache ambayo naweza kuelezea kuhusiana na Kongani la viwanda, mipango yetu ya kufikia lengo la kubangua korosho zetu ifikapo mwaka 2030.
Naye mkuu wa mkoa wa Mtwara amesema kuwa ziara ya balozi huyo ni kutokana na uhusiano mzuri wa kidemokrasia baina ya Tanzania na Urusi hasa katika nyanja ya uwekezaji wa viwanda na kilimo.
Tanzania na Urusi wamekuwa na urafiki wa muda mrefu, na urafiki wetu wa kidiplomasia upo katika nyanja mbalimbali. Miongoni mwa nyanja hizo ni masuala ya uwekezaji katika kilimo, uwekezaji katika mashamba, labda katika viwanda, katika uongezaji thamani wa mazao na vitu vingine. Hapa Maranje, kama mnavyofahamu, jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuongezaji wa thamani ya mazao, alitoa fedha na akatenga eneo hili kwa ajili ya kuwekeza kwa ajili ya kongani la viwanda. Na hapa tulipo, kama mnavyoona kazi zinaendelea, ni kwamba tayari maghala mawili kwa fedha ya Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu tayari yameshajengwa tayari kwa ajili ya kuanza kupokea mazao kama korosho, kuhifadhi na kuongeza thamani ya mazao kwa kujenga viwanda mbalimbali. Kazi hii inasimamiwa na bodi ya korosho chini ya Wizara ya Kilimo.
Nikiripoti kutokea hapa katika mradi wa ujenzi wa kongani la viwanda uliopo katika kijiji cha Maranje, halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara. Heri Abdalla.